Hapa ni mwendo wa mitumbwi ya magogo ile. Tunashukuru kwa kweli, tumekumbukwa.
Rajabu Haruna ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Umanda, ameishukuru serikali kupitia Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwajengea daraja hilo, kwani wamenusurika na maafa mengi.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwenye serikali hii ya Jamhuri ya Muungano ambayo inaongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupendelea sisi wana Umanda, kwa sababu sisi ni wahanga wakubwa wa siku za nyuma kupitia huu mto. Ilishawahi kutokea wakati hazijakuwepo hizi daraja, kuna mwananchi mmoja alikuwa ni kiongozi wa chama cha CCM, alikuwa amekwenda kutembea zake mjini huko, wakati anarudi kuta maji yamejaa yamefurika, akajaribu kwamba nivuke, walai wala sura, alipofika kanda kanda ilipojengwa daraja hili alifia tu hapo. Sasa serikali kwanza imetunusuru na maafa.
Pamoja na shukrani hizo, mwenyekiti huyo ameiomba serikali kuendelea kuwaboreshea barabara inayounganisha daraja hilo ili pia iwe yenye hadhi.
Nami nilikuwa naishauri serikali ya kwamba hii barabara yetu hii, maana hii barabara inaenda kuiunganisha zahanati ya Umanda, inafanya kazi sana. Atuboreshe hii barabara iwe nayo ina kiwango cha kuonekana kama daraja linavyoonekana, isije ikawa daraja zuri alafu barabara kule nakotokea barabara pakawa pa ovyo ovyo. Kwa hiyo nilikuwa naishauri serikali na barabara ituboreshee kama jinsi iliboresha daraja hili.
Kukamilika kwa daraja la Umanda lililopo kata ya Kabila manispaa ya Tabora kutawaepusha wananchi na matukio yanayohatarisha usalama wao, hasa vifo kutokana na maji kujaa na kushindwa kupita kiurahisi. Florentina Nyambuka, CGFM.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka CGFM Radio na sasa ni wasaa wa biashara na uchumi.
Baadhi ya wananchi wa kijiji cha Mbola Mashariki, kata ya Isila, wilayani Uyui na kijiji cha Ntalikwa mkoani Tabora wamesema kutokana na kutokuuza tumbaku yao mpaka sasa wanakosa fedha za kujikimu. Taarifa ya mwandishi wetu Nyamizi Mdaki inasomwa hapa studio na Musa Mzirai.
Maulidi Shabani na Geoffrey Kitundu wa kijiji cha Mbola Mashariki wameiambia CGFM kwamba tumbaku ndiyo zao la biashara kwao, hivyo kushindwa kuuza kwa wakati kunapotezea malengo yao.
Ndio zao kuu la biashara kwa mkoa wa Tabora. Sasa tulioko vijijini na ndio tumelitumulia macho hilo zao tuone kwamba linafanyaje itusaidie, lakini kwa dalili hizi halina lengo la kusaidia. Hilo zao tunaona kwamba litatudidimiza, tutazeeka, tutazidi kuishiwa nguvu, tutawasomeshea nini watoto?
Mimi kero yangu tumbaku yangu mpaka saizi nimefunga tumbaku mwezi wa 4 tarehe ngapi sijui, na nikaambiwa masoko yatakuwa sijui tarehe ngapi, nimesahau tarehe. Mpaka muda huu tumbaku ninayo ndani, na shida unavyojua watoto wanasoma. Nilikuwa natarajia nikiuza niendeleze watoto kulipa ada, sasa tumbaku siuzi na inapoteza ubora, kila siku yanakauka ndani.
Naye Asha Babu, mkazi wa Ntalikwa manispaa ya Tabora, ambaye ni mjane, amesema malengo yake ya kuendesha familia yamelala kwa sababu mpaka sasa hajauza tumbaku.
Tumbaku ikiwa ina kilo 1000 lazima ishuke. Tena unaweza ukashangaa imeshuka mpaka ikafika kilo 600 kwa sababu inakuwa imeshakauka, imetoka kwenye ubora. Kwa mfano tumbaku imetunzwa vizuri, imehifadhiwa vizuri, umeigeredi vizuri, umefunga kwenye mabelo vizuri bila kuifanya chochote kile, tumbaku ukikunja inakunjika kwa sababu unaitoa kwenye uchanja imepoa. Lakini ukishafunga ndani inakaa miezi tena inaendelea. Kwa mfano mpaka saizi ipo ndani, inaisha ubora, inakuwa haina ubora na kilo zinapungua. Kwa hiyo hapo faida inakuwa hamna.
Diwani wa kata ya Kalunde manispaa ya Tabora Jumanne Simende amesema hapo awali walikuwa wakinufaika na zao la tumbaku, lakini kwa sasa imekuwa tofauti kutokana na kupangiwa bei.
Kwa mfano mwaka huu navyosema, msimu huu imetuchanganya sana. Kwa hiyo ndio maana wakulima tunakata tamaa kwamba afadhali kweli tupate zao jingine mbadala, hii tumbaku tujaribu kuachana. Inakuwa ni hasara, mtu unafanya kazi kubwa nzito, kipato hamna. Yawezekana ukajikuta umelaza deni, unatakiwa ulipe na deni kwa namna yoyote. Kwa bahati tunapokaa vikao vya baraza ya madiwani na wenzetu wabunge huwa tunao. Kwa hiyo tukiwa nao lazima hili tulifikishe, hiki kilio tukifikishe kwa wenzetu, ili sasa wakakiongelee kule juu. Imekuwa changamoto.
Akitolea ufafanuzi wa changamoto hiyo, mbunge wa jimbo la Uyui Shafin Sumari amesema changamoto hiyo imesababishwa na baadhi ya kampuni ambazo zilizuiliwa kununua tumbaku msimu huu kwa sababu zinadaiwa, lakini kuna mbadala.
Wa makampuni mengine.
Ni kweli kuna kampuni zilizuiliwa kwa sababu kilichotazamwa pale ni kwamba kama kampuni A inadaiwa na haijalipa, unamruhusu vipi aende akachukue tena tumbaku kwa mkulima yule yule ambaye ameshindwa kumlipa? Ndio ilikawa mantiki ya kuzuia kampuni ambazo zinadaiwa. Lakini utaratibu umewekwa kwamba kampuni ambayo imenyimwa leseni ya kununua tumbaku, kuna kampuni zingine ambazo zimeonyesha zimefanya vizuri katika msimu uliopita, wamewekwa pale ili tumbaku iuzwe. Nia na lengo ni kwamba tumbaku iuzwe kwa wakati. Ikikaa katika magodauni au katika mashamba, tumbaku inapoteza ubora wake. Kwa hiyo lengo ni kuuza, na hawa wote ambao hawajauza soko litawafikia tu, watauza na watalipwa fedha zao.
Bodi ya Tumbaku Tanzania TTB imefuta leseni za ununuzi wa tumbaku kwa kampuni 8 baada ya kushindwa kukidhi vigezo na masharti yaliyowekewa kwa ajili ya kununua zao hilo kutoka kwa wakulima. Kutokana na changamoto hiyo, CGFM inaendelea kutafuta uongozi wa bodi ya tumbaku nchini ili kutafuta suluhu ya wakulima hao. Musa Mzirai, CGFM.
Zifuatazo ni habari za kimataifa.
Ripoti mpya ya taasisi ya Kofi Annan imesema kuna asilimia 84.1 ya kutokea vurugu wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 nchini Kenya. Taarifa kamili na mwandishi wetu Stefania Lyson.
Ripoti hiyo inaeleza kuwa asilimia hiyo ni tathmini ya kiwango cha hatari na si uhakika kwamba vurugu zitatokea. Hivyo inatoa wito kwa serikali, viongozi wa kisiasa, asasi za kiraia na wananchi kuchukua hatua mapema. Kwa mujibu wa taasisi ya Kofi Annan, uchaguzi unaweza kuwa fursa ya kuimarisha demokrasia, lakini pia unaweza kuongeza mvutano iwapo hakutakuwa na mgawanyiko wa kisiasa, taasisi dhaifu au kupungua kwa imani ya wananchi katika mchakato wa uchaguzi. Ripoti hiyo imeeleza kuwa kielelezo cha hatari cha uchaguzi kinatumia viashiria vya kisiasa, kijamii, kiuchumi na kiutawala kutathmini mazingira ya uchaguzi na kutoa tahadhari ya mapema kwa watunga sera, wasimamizi wa uchaguzi na wadau wengine. Kenya ni miongoni mwa nchi 10 zilizofanyiwa uchambuzi wa kina katika ripoti hiyo ambao unachanganya tathmini ya takwimu na uchambuzi wa mazingira ya kisiasa, changamoto za uchaguzi na hatua zinazoweza kuchukuliwa kupunguza hatari ya vurugu kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Stefania Lyson, CGFM.
Shirika la Afya Duniani WHO limetangaza kuanza kwa majaribio ya kwanza ya kitibabu ya dawa ya kuzuia Ebola kwa watu waliokaribiana na walioambukizwa virusi hivyo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mkurugenzi mkuu wa WHO Tedros Ghebreyesus amesema kuanza kwa majaribio hayo ni hatua muhimu katika juhudi za kukabiliana na Ebola. Majaribio hayo yanayojulikana kama Ebo PEP yanalenga kutathmini uwezo wa dawa ya kuzuia maambukizi ya Ebola kwa watu waliowahi kukutana na wagonjwa waliothibitishwa kuwa na virusi hivyo. WHO imesema iwapo dawa hiyo itafanikiwa, inaweza kuwa nyenzo muhimu ya kuwalinda wahudumu wa afya, wanafamilia na jamii wakati wa mlipuko ya Ebola. Rais wa Marekani Donald Trump amesema wiki ijayo jeshi lake litalenga mitambo ya kuzalisha umeme na madaraja nchini Iran ikiwa nchi hiyo haitorejea kwenye meza ya mazungumzo. Kwa mara nyingine tena tuungane naye Stefania Lyson.
Akizungumza katika mahojiano na kituo cha Fox News, Trump amesema hatua hiyo itachukuliwa iwapo Iran haitakubali kuendelea na mazungumzo.
You know, the word the military likes to use is degrade. They've been degraded to a very low level.
Unajua lile neno ambalo wanajeshi hupenda kulitumia, kudhoofisha.
And they have a fight.
Wamedhoofishwa hadi kiwango chao cha chini sana na bado wanapambana.
It's like a boxer. You think you have him beat, and then all of a sudden he comes back and he gives you a shot.
Unajua ni kama bondia shupavu, unadhani umemshinda, lakini ghafla ananyanyuka na kukupiga ngumi kali ya kushtukiza.
They have some fight left, but they don't have much left.
Bado wana nguvu kidogo ya kupigana, lakini hawana nyingi zilizobaki.
Next week it gets really bad for them because next week comes the power plants.
Wiki ijayo mambo yatakuwa mabaya sana kwao, kwa sababu wiki ijayo zamu ya mitambo ya umeme, zamu ya madaraja.
Next week comes the bridges. We're going to knock out all their power plants.
Tutateketeza mitambo yao yote ya umeme, tutabomoa madaraja yao yote, isipokuwa tu kama watakuja kwenye meza ya mazungumzo.
We're going to knock out all their bridges, unless they get to the table and negotiate.
Wanataka kufanya makubaliano, lakini kila wanapofanya makubaliano wanayavunja.
They want to make a deal. But every time they make a deal, they break it. But every time they make a deal, they break it.
Alipoulizwa kuhusu uwezekano wa kuanzisha operesheni ya vikosi vya ardhini, Trump hakutoa jibu la moja kwa moja. Badala yake amesema operesheni ya ardhini inahitajika, lakini wapo watu wengine watakaoitekeleza kwa niaba ya Marekani. Kauli hiyo imekuja wakati mvutano kati ya Marekani na Iran ukiendelea kuongezeka, huku pande zote zikiendeleza mashambulizi na vitisho vya kijeshi. Stefania Lyson, CGFM.
Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, sikiliza tena muktasari wake. Mtu mmoja ameuawa baada ya kupigwa na watu wanaotajwa kuwa mabaunsa katika moja ya baa eneo la Kawe jijini Dar es Salaam. Viongozi na watumishi mkoani Tabora wametakiwa kudumisha mahusiano yao kazini ili kuongeza ari, uwajibikaji na tija kazini. Na katika habari za kimataifa, ripoti mpya ya taasisi ya Kofi Annan imesema kuna asilimia 84.1 ya kutokea vurugu wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 nchini Kenya. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka CGFM. Kwa niaba ya mhariri mkuu msaidizi Fortina Mbawala na wote waliowasikia, asante kwa kusikiliza na kutazama wewe uliokuwa ukifuatilia YouTube kupitia CG Online TV. Jina langu ni Vivian Pyuza.
Nzega unaipata CGFM Radio kupitia